Serikali imefanya mradi wa maji wa Tinde Shelui, maji ya Mwanza yamepatikana, maji ya uhakika yapo. Hata sasa hivi malalamiko, sisi tukikaa pale na wenzangu kwenye vikao vyetu na meneja, malalamiko yamehama. Mwanzoni malalamiko yalikuwa maji hayapatikani, maji hakuna. Sasa maji yapo, malalamiko yamekuwa ni bei ya maji ambayo ni sawa kabisa, na sisi pia tumefahamu kwamba bei ya maji ya Didia ni kubwa. Wanaendelea sasa hivi ni mwezi wa 4, tunaelekea mwezi wa 5. Lakini mimi niwaombe tu kwa sababu ni viongozi, niwaambie kabisa haitakaa itokee bei ya maji ya Didia ibadilike kabla wale jamaa hawajaja pale. Lazima waje.
Walichowaza ni
Lazima waje. Yaani lazima waende Tinde, lazima waende Iselamagazi, lazima waje na pale mjini ni lazima wafanye mkutano.
ya sisi watoto.
Yaani kote sio tu wanakuja wanaita kama sisi kama nyinyi viongozi, no, wanafanya mkutano wa hadhara. Jamani, SHUWASA wanataka kubadilisha bei za maji. Bahati nzuri Didia bei itashuka, si ndio mzee? Bahati nzuri ya Didia mkutano hautakuwa mgumu kwa sababu bei zitafanyaje? Zitashuka. Na Tinde possibly bei ya maji pia itafanyaje? Itashuka. Lakini maeneo kama Iselamagazi au pale mjini tushazoeana, haijawahi kuwa rahisi kabisa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Hakuna mtu anapenda kuongezewa gharama, hayupo kabisa. Kwa sababu gani sasa? Serikali lengo lake sio sisi tupate hela, serikali lengo lake huduma ya maji iwe bora. Kwa hiyo ile mizigo mingine sisi ambao tumepewa dhamana sasa inabidi tufanyeje? Tubebe, kwa sababu hata mimi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi siwezi kumwambia mheshimiwa waziri, bwana kule mimi sipeleki bei ya maji, siwezi kupeleka maji kwa sababu bei kubwa haipo kwenye bajeti, au maana na mimi nakuwa katika hii nafasi sifanyi nini? Stoshi. Mimi namwakilisha mheshimiwa waziri hapa Didia. Yaani hapa niko nimebeba dhamana yake yeye mheshimiwa waziri.
Swala la bei. Sasa unit moja of course ukiangalia kiuhalisia sio bei kubwa, kwa sababu hamuuzi maji, ila mnasaidia ili mpate kama mnavyosema kujipanga mchakato yale maji. Ukienda kununua ile chupa moja ya maji ile makubwa anauza shilingi 1000, wale ndio anauza maji. Ila nyie mnasaidia zile gharama kwa sababu ile 2500 na sitini na hamsini kama sio na 25. Sasa ukipiga hesabu ile kwa unit moja ni dumu 50. Ukigawanyisha hapo unapata namna gani? Lakini sasa watu wakilinganisha, ina maana sisi tuko China au tuko Urusi au tuko Burundi, mbona Shinyanga mjini na unit moja wananunua 1500 kama sikosei. Kienda Iselamagazi mbona shilingi 1000? Sisi kwa nini tuuziwe bei kubwa? Ina maana sisi sio Watanzania.